Kwa siku ni shilingi 1000 na gesi inatoka nyingi na unatumia kupikia vitu vyote, iwe maharage, iwe ni unachemsha kongoro, yani anything you can cook.
Hata gesi ya ile ya kawaida huwezi kupikia maharage, kupikia nyama, lakini hii unapikia kila kitu chochote unachoweza kupika. Ndio uzuri wa hii gesi. Alafu gharama yake pia ni ndogo.
Sasa uzuri wa hii inaokoa watu kukata miti kwa ajili ya kupata kuni na mkaa. Alafu sasa uzuri mwingine wa hii inatunza mazingira, kwamba hewa ile hewa ya ukaa ambayo inaharibu kwenye ozone layer haitazalishwa tena kwa kutumia kuni na mkaa. Kwa hiyo hii inatunza mazingira, maana kwanza unapopikia haina moshi ule unaochafua mazingira ya jikoni, au wewe mwenyewe unapopika inakusumbua kwenye macho, inakuwa shida hizo hamna.
Kilichotusababisha tukaanzisha hii mradi wa biogas, kikubwa zaidi ni utunzaji wa mazingira. Tuliona tunazungukwa na majirani hapa, tukaona tusiwe kero kwa sababu ya iko kinyesi cha kuku ambacho kinatokana na kuku tulizo nazo. Kwa mfano umeona tuna idadi kubwa ya kuku. Kwa hiyo ukisema iko kinyesi chake tukakiacha tu ovyo, tukaona kitatuletea shida na majirani. Kwa hiyo wazo likaja kwamba tutunze kwa kutengeneza biogas. Biogas yenyewe hiyo ndio imetusaidia mpaka tunaweza kusupply kwa majirani. Tunaingiza kipato japo sio kikubwa, ni kidogo. Mrejesho wa majirani ni mzuri kwa kweli, wanaifurahia gesi yetu kwa sababu gesi yetu haina limit ya matumizi. Wanatumia kadri wanavyoweza, vyakula wanavyovitaka, hata vile vigumu ambavyo zamani ulikuwa huwezi kutumia kwenye gesi ya kawaida. Mtu alikuwa akiwa na gesi ya kawaida lazima awe na mkaa au kuni. Lakini kwa sasa hivi mtu gesi hiyo hiyo anatumia kwa matumizi yote yale anayoyataka. Kwa hivyo majirani baada ya kuona hilo kwa wenzao, wamekuwa wakija sana kuomba kwamba wanataka tuwaunganishie gesi.